Mambo.
Ah, salama tu, mzima wewe?
Mimi mzima za toka jana.
Ah, salama, tunamshukuru Mungu.
Ah, unajua jana pale tulivyoona na mimi sijalala ujue.
Kwani ni mbu wengi ndani, ulali?
Amna, nilikuwa na kuwazawaza, unajua hivi nywele vyako kama vinanichanganya hivi.
Kama vimekuchanganya kweli umeelekea kuwa chizi. Unajua bwana, mimi nakupenda wewe yani. Usio ukanichiti.
Kweli?
Eh, usio ukanichiti. Mimi mwenzio kidogo na roho kama ya bato, ukinichiti tu kidogo nikiwa na mawazo mengi kichwani nakufa.
Wewe naye bwana. Sema wewe ni yani mimi nakupenda, nakupenda.
Sema rangi yako unanichanganya, ila ndio tukiwa tunapita barabarani kweli vitu havifanani. Mimi mweusi wewe mweupe.
Wewe naye na hichi kipua chako. Nikwambie kitu.
Kibaya eti.
Nikwambie kitu mpenzi wangu.
Eh.
Yaani leo nimekaa nikawaza unavyonivuruga wewe. Fumba macho nikwambie.
Uniombe.
Fumba macho basi.
Au kisa kwenu wachungaji. Ah, sasa mimi nafumba macho.
We naye, hii fumba macho.
Ah, nafumba macho.
Tatizo nakaa mdomo mpenzi wangu.
Sasa nikakutana na nyoka na nafumba macho tu.
We naye.
Eh, naona giza.
Tata. Fungua macho. Nakuletea apple.
Toka hapo, sina nili la kwenye bustani la Adam na Hawa.
Yaani hawa tena jamaa.
Adam na Hawa, hiyo ndio imefanya watu mpaka sasa hivi watu wanali.
Kazuri na wewe aka.
Yaani imefanya watu wanazini, imefanya watu wanaiba, wanafanyaje?
Kotaki.
Toka hapa kwenye mti, hamna nyoka kweli kwenye mti.
Jamaa mpenzi.
Toka hapa, leta hapa, toka hapa, nenda huko huko.
Kumbe unalitaka.
Ili nalitupa, ondoka bana. Hamna nyoka hapa.
Kumbe unalitaka. Hii mtu gani tu hujui?
Nitakupiga makofi shenzi mkubwa. Hapo unaniletea mimi una akili tumboni.